Crazy Rocket now available on PMBet.
Gani?
Unajua mara nyingi huwa sipendi kuongelea sana, lakini huwa napenda kumjibu mtu bwana, ni kutokana na makubaliano yalienda tofauti, na nashukuru wenyewe walilizia, waliona, na ndio maana hata wakati naondoka sidhani kama ulimuona kiongozi yote Yanga kaongea hilo swala, kwa sababu lilikuwa ni kwa haki na pia kitu kilikuwa kwenye mkataba.
Eh, ndio. Mm. Mm. Kwa kipindi ambacho mkataba wao hawakuzingatia, tayari Simba walikuwa tayari washafanya ya kwao na ukaona
Hapana, kwa sababu nisingeenda Simba kwanza, kwa sababu nilikuwa sina barua
barua ya
free agent. Kwa baada ya kuona kusikia kwamba nimepata free agent, wao ndo walinifuata.
Na nje ya
wakataka huduma yako.
Yeah.
Simba pia kulikuwa kuna ofa yote
Nakumbuka kabla ya Simba nilikuwa na ofa ya ilikuwa Buildcon ile ya Zambia.
Zambia,
Mm.
Bahati mbaya nilishindwa kwenda kwa sababu siwezi kwenda bila barua. Sababu ukifika kule lazima uanze kuhangaika tena.
ambayo barua pia ilichukua muda gani mpaka kuipata?
Barua kidogo ilichukua muda, nimekuja kuipata mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ndo nimeipata barua toka dirisha dogo la usajili.
Toka dirisha dogo la usajili?
Shida ilikuwa nini? Mbona kila kitu kiko upande wako afu barua ikawa haitoki?
Unajua vitu vingi tunasema huwezi jua. Kwa mwisho wa siku nakuta mwanasheria wangu alirudi tena TFF kuulizia. Nafikiri kwa mwezi wa 5 mwishoni ndio tunakuja kuambia bwana barua yako imetoka. Lakini hapa katikati siwezi kujua kilichokuwa kinaendelea kwa sababu ni kazi pia. Unaweza pia nakumbuka nao pia walikuwa wanahitaji niendelee kubaki kutumikia, lakini ndio hivyo ilikuwa ishatokea.
Yeah.
Kwa hiyo yote kwa yote nilishukuru tu kupata barua kwenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Mm. Ila mwenyewe uliona ni sawa pia kwenda kujiunga na Simba kwa kipindi kile.
Unajua mpira ni kazi.
Mm.
Kwa muda huo Simba alikuwa amekuja. Nakumbuka nilikuwa na option moja, ilikuwa ni Azam nakumbuka.
Oh.
Yes. Nakumbuka nilitafutwa, lakini bahati
Azam walikutaka na wao.
mbaya taarifa nilikuwa nikaja kupewa, nikamwambia basi haina shida, ngoja niingie Simba.
Mm. Taarifa gani ambayo ulipewa? Taarifa gani mbona tutisha hivi vitu?
Yeah,
Beno
Hamna, kwenye mpira ya kawaida tu.
wakati kipindi hicho Azam nao walikuwa wanahangaika pia kutafuta magolikipa.
Nakumbuka alikuwa Razaki.
Yes. Mm. Mm.
Razaki ndo alikuwepo.
Yeah.
Kawaida, taarifa ya kawaida. Sio kusema nani. Kwa sababu pia alikuwa anaenda kocha mwingine kwenda Ndayiragije.
Ni taarifa ambayo ulihisi pengine ungejiunga nao ingekukwamisha zaidi.
Ah, okay.
Hapana, hapana.
Eh.
Mimi sijai kuogopa sehemu yoyote. Yaani kwamba hata nimkute nani au nikienda atanikwamisha.
Kuogopa yani. Mm.
Hapana.
Au ulisikia kuna mambo?
Hapana. Ilikuwa ni nani tu. Nakumbuka niliambia tu ni kocha anakuja, lakini atakuja yeye na machaguo yake.
Mhm.
Kwa hiyo ukishaambiwa hiyo kwa
Ah, okay.
Ah.
inabidi utulie.
Utulie.
Kumbe ile namna moja ama nyingine wachezaji naye inakuwaga inawakwamisha eh?
Sasa si mwalimu anakuambia mimi nataka machaguo yangu yako hivi. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha, labda uongoze kwa nataka uje, lakini mwalimu anapokuja anakuwa na option zake.
Mm.
Mimi nataka mchezaji huyu huyu huyu.
Mm.
Kwa hiyo nikaona basi sio tabu sana.
Ubora wa mtu si ndio unambeba mwalimu, wao wanakuwaga waangalii hivyo.
Ngoja ni. Inategemea na mwalimu mwenyewe.
Eh.
Inategemea na mwalimu mwenyewe.
Labda namjua Beno, namtaka Beno hata kama aje nani.
Wakati hivi Beno ushai kutana kwenye timu zozote ushai kupita kwanzia ume turn up kuwa professional player, ushai kutana na mwalimu ambaye unaona kabisa mimi nastahili kuwa namba moja, ila huyu mwalimu basi kuna mtu wake anataka kumweka, yaani unaona kabisa huyu anayeanza nia ni gusi, ila basi tu.
Ananifanyia hujuma tu. Mm.
Mimi kawaida iko hivi. Anayeanza kwangu mimi nakuwa sawa kwa sababu najua ni maamuzi ya mwalimu. Naweza kutolea mfano wakati anacheza.
Sasa wewe si ni professional, lazima ukubali.
Mm.
Ndio anacheza Ali Salim.
Ndio.
Mimi kwanza siwezi kuchukia, siwezi kumchukia mwalimu kwa sababu nipo kwa ajili ya timu. Na mimi nilikuja pale kwa sababu ya kusaidiana na magolikipa wenzangu. Kwa hiyo mwalimu anapofanya chaguo lake siwezi kukataa.
Lakini kimoyo moja iseme udogo mimi namwacha.
Hapana. Hapana. Siwezi kusema hivyo kwa sababu ngoja nikwambie.
Beno.
Kuna siri moja ngoja nikwambie.
Eh.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu unajua ni mpira.
Mm.
Unapocheza wewe, mimi moyoni nikiwa na kinyongo, baadaye nitakuja kucheza mimi sitafanikiwa. Na zaidi nitakuja kuharibu. Yeah.
Ndo unajiangusha zaidi.
Yaani mimi ndo.